Hiki kinachoendelea hapa ni utengenezaji wa kitalu cha miti ya asili, miti ya biashara pamoja na miti ya matunda, kitalu ambacho kinasimamiwa na wanafunzi kutoka shule ya sekondari Songea Boys, kikiwa chini ya usimamizi wa Somi Foundation kwa ushirikiano wa Mpingo Conservation and Development Initiative. Tumeanzisha hiki kitalu, lengo kubwa ni kwamba tunataka kutoa elimu kwa wanafunzi, kuwapa ile hamasa ya kupenda uhifadhi wa mazingira kupitia miti. Ndio maana tumeweka kitalu cha miti tofauti. Miti hii itawajenga pia wanafunzi waweze kugundua umuhimu wa miti pamoja na misitu. Na kama unavyojua kauli mbiu ya tamasha mwaka huu, misitu ni uchumi. Kwa hiyo ndio maana tumekuja na hii idea ya kutengeneza kitalu mashuleni. Ni kitalu ambacho kinatengenezwa na wanafunzi wenyewe kama mnavyoona. Wao wamekiandaa kuanzia kuandaa eneo, kuchuja udongo, kuchanganya udongo, mbolea pamoja na michanga, kuweka mbegu pamoja na kukimwagilia mpaka kitakapofika tayari miche iweze kutoka kwenda kuelekea shambani. Sasa hivi mpaka sasa hivi viriba viko 20,000. Kwa hiyo tunatarajia kupata miche zaidi ya 20,000 kwa sababu katika kila kiriba tumeweka mbegu zaidi ya 2. Kwa hiyo tunategemea kama zikitoka vizuri basi tutakuwa tuna miche zaidi ya 20,000.
Nimekuja hapa kwa ajili ya kuja kusaidiana na wanafunzi wa Sekondari Boys kwa ajili ya kuja kuotesha vitalu vya miche ili waweze kupanda siku zijazo. Kwa hiyo mimi kazi yangu kubwa hapa ni kuja kuwapa maelekezo jinsi ya kuendesha hiyo masuala ya bustani.
Hii project ya upandaji miti hapa Songea Boys, kwa sababu nimependa kufanya hivyo kwa sababu hapa tunapata elimu fupi ambayo inaweza ikatusaidia na tukaweza tukawasaidia watu wengine ambao hawajashiriki katika hii project kwa kuelimisha kutokana na sisi tulivyoelekezwa na wenyewe wakapata kuelewa. Tegemeo langu kubwa ni kuwa mwalimu mmojawapo mzuri katika hii miradi ya upandaji wa miti ambayo inaleta faida kubwa katika mazingira yetu na mambo mengine. Kwa mfano hapa tuna aina mbalimbali za miti. Kuna miti ya mitiki na miti ya matunda ambayo inaweza kusaidia katika shughuli mbalimbali, ikiwemo katika kama miti ya mitiki inaweza kusaidia kupata mbao na biashara nyingine nyingine. Tukielekea huko miti ya matunda tunaweza tukapata faida zake kama vile matunda, watu wakafanya biashara za matunda na vitu vingine mbalimbali.
Nanufaika sana kupitia huu mradi ambao umeanzishwa hapa shuleni wa uoteshaji wa miti. Huu mradi una faida nyingi sana na utatupatia faida nyingi sisi pia na kwa Watanzania wengine. Tutakuwa tunaotesha miti hapa aina mbalimbali, miti ya matunda, ya kutunza vyanzo vya maji, miti ya kivuli, na pia tunafanya kazi kwa moyo kwa kuunga jitihada za waziri wa maliasili ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Songea Boys.
Labda kuna
Songea mjini. Na changamoto ni nyingi, tuna changamoto kubwa sana, unakuta tumeotesha miti kwa muda mwingine tunaenda kupanda sehemu fulani, unakuta wanachoma moto au wanalishia mifugo. Kwa hiyo ni changamoto mojawapo. Tuna changamoto ya kutoa elimu kwa wanakijiji ambao wanazunguka ya maeneo yetu.
Mimi kama mkuu wa shule nimefarijika sana na uwepo wa mradi huu mkubwa wa kitalu hiki cha miti kwa kushirikiana na mashirika haya mawili, yani ya SOMI, Songea Mississippi Foundation ambao wana MAJIMAJI Selebuka na Mpingo Project, ambao kwa kweli kwetu ni mradi ambao utakuwa ni msaada sana kwa ajili ya hifadhi ya mazingira. Kwanza ukiangalia sasa hivi ni kipindi cha likizo, lakini wanafunzi wamejitolea. Hawa wanafunzi walioko hapa wamejitolea kwa kila darasa. Kuna kidato cha kwanza, kidato cha pili, kidato cha tatu, kidato cha nne mpaka kidato cha tano. Wao nia yao hasa ni kwa ajili ya kupata elimu juu ya uanzishaji wa vitalu na uanzishaji wa mashamba ya miti. Kwa hiyo hawa itakuwa ni elimu tosha kwa ajili ya hawa wanafunzi wenzao ambao watakao kuja kutoka likizo na vivyo hivyo katika jamii. Sasa hivi tuna mpango kwa kushirikiana haya mashirika mawili ya kuwa na outreach program, kwamba tutaotesha miti hii lakini si kwa ajili ya Songea Boys tu, hapana. Kwa sababu tumekuja kuangalia kwamba Songea ndio chanzo kikubwa cha mito mingi katika Tanzania hii, na vyanzo hivyo lazima vitunzwe kwa ajili ya mustakabali wa nchi yetu na maslahi ya wananchi wa Tanzania. Kwa hiyo tumeona kuna uharibifu mkubwa sana wa vyanzo vya maji katika milima wetu. Mlima Matogoro tuna mfano wa kutosha, na bahati nzuri hapa bonde la mto Ruhila ambao liko katika bonde la Nyasa, tuna bwawa kubwa Kwa ajili ya mji wetu wa chanzo cha maji kwa ajili ya mji wetu wa Songea. Sasa maeneo haya mengi mara nyingi huwa wanachoma moto wakati wa kiangazi. Sasa tumeamua kushirikiana na hawa pamoja ili inapofika mwezi wa 12, mwezi Januari, hii miti itakuwa imeshakuwa vya kutosha kwa ajili ya kuhamishia mashambani. Tunahitaji kutunza chanzo chetu cha maji eneo hilo lote na tutakilinda sisi kwa kushirikiana na watu wa SOUWASA.